Wangu wa kata kutapika damu. Hili tatizo lina muda mrefu, limetesa wananchi wengi wa kata ile, na tatizo hili limekuwa likiripotiwa mara kwa mara kwenye halmashauri yetu, na kimsingi ni ugonjwa mpya, ni ugonjwa wa aina yake. Halafu kinachotushangaza, mara ya kwanza tulihisi labda ni vidonda vya tumbo vilivyokomaa kupitiliza na ambavyo havijapata huduma kwa huduma ya kiafya kwa muda mrefu, lakini tukawa tunajiuliza ni kwa nini maeneo yanayotuzunguka halitokei. Kwa hiyo hili limeendelea kutia mashaka, lakini kuna watu wengi wameathirika. Ni kubwa, sio swala dogo tena ambalo kikata wala kihalmashauri hatuwezi tena kuli approach. Juhudi zimefanyika mpaka nakuja kwenye kikao hiki cha baraza, niliacha kuna wagonjwa wawili, mmoja amelazwa hospitali ya Ifisi, mwingine amelazwa hospitali ya Rufaa, lakini mwingine huyu yeye alijitahidi, aliondoka mbali zaidi. Mara ya kwanza alienda Ikonda, wakamrufaa kwenda Muhimbili, hii hospitali ya Lwegazila tawi la Muhimbili. Walivyoenda kule walimweleza kwamba huyu anaitwa ni Afinos Mkolima. Yeye wakamwambia sio tatizo la nani la vidonda vya tumbo, ila kuna mishipa sijui imetanuka maeneo haya, inatakiwa kubanwa na gharama ni kubwa. Kwa hiyo athari ya tatizo hili ni kubwa. Kwa haraka haraka waliotangulia mbele za haki kwa tatizo hili kwa haraka haraka sio chini ya watu 15. Lakini mpaka sasa takwimu zilizopo kwangu wanaoendelea kuugua wapo zaidi ya 50. Kwa hiyo ni tatizo limekuwa kubwa na tunapigiwa kelele nyingi, na ndio maana utakuta sasa hivi kama kata juhudi tunazozifanya ni kuhakikisha kituo cha afya kinaimarika na kinakamilika.
Ni kweli taarifa hizo tunazo, na kama halmashauri, kwa sababu sio za sasa hivi, zimeanza muda mrefu, ila hali ya ugonjwa huo inaenda inapungua na baadaye tena unaona kasi imeongezeka. Lakini kama halmashauri tulishaagiza idara ya afya iende ikachukue sampuli mbalimbali za wananchi mbalimbali wanaougua ugonjwa huu, na baada ya hapo wapeleke kwenye vipimo watupe majibu ni nini. Wameshafanya mara mbili, majibu kamili hayaonyeshi ni ugonjwa gani, na ndio maana kama baraza la madiwani kwenye halmashauri yetu tumeagiza kwamba sasa mkoa utuunge mkono kwa maana ya kuchukua sampuli hizo kupeleka kitaalamu zaidi maeneo mengine ya juu, kwa maana mpaka huko Taifa, Muhimbili, kwa wakemia, ili wachunguze vizuri kujua tatizo ni nini la wananchi wetu wa Ifumbo kutapika damu.
Tatizo hili halijaathiri wilaya yote ya Chunya, isipokuwa ni kata moja tu ya Ifumbo. Wanakuja na dalili za kutapika tu damu, anaanza toka nyumbani, anaanza kutapika damu damu, akibeba kitoto hospitalini, kama akichelewesha sana anapoteza uhai. Wengine wametibiwa wakaenda hospitali ya Ifisi, wengine wameenda mpaka rufaa. Timu ya idara yangu ilikwenda mpaka kijijini kule kwenye kata ile, tukafanya utafiti kwa nini wanatapika au kwa nini. Baadaye tukaja kugundua kwamba diagnosis zao ambazo waligundulika nazo kule kwenye zile hospitali ni kwamba walikuwa na vidonda vya tumbo, walikuwa na magonjwa ya ini, na wengi wao wale ambao tuliwaona wengi wameshapoteza uhai. Kwa hiyo anakuja tu ana bleed, wala haumi kitu chochote, ni kubleed tu na kutapika tu. Si chini ya 20 wa umri kati ya miaka 25 mpaka 35, na wanawake ni wachache, wanaume ndio wengi. Lakini tumejaribu kuwapa elimu ya afya juu ya unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara na matumizi mengine ya vitu vikali. Lakini mpaka sasa hivi tumeshachukua sample, tumepeleka mkoani, tumechukua maji kama wanafikiri labda ni chemicals za dhahabu. Tumeshachukua sample, tumepeleka mkoani, tunasubiri majibu, na pia mkoa unatusaidia. Mkoa pia huko kutusaidia kutuletea majibu sahihi. Kwa hiyo tunasubiri utafiti utakaofanywa na mkoa. Sisi kama idara ya afya halmashauri ya Chunya tumefanya tulipostahili kufanya na tumefikia hapo. Kwa hiyo tunasubiri zaidi kutoka mkoani, na nimeongea na mkuu wangu wa idara, mkuu wangu wa kazi, daktari mkuu wa mkoa ameniambia tutakuja timu nzima ya mkoa tukishirikiana na nyinyi tufanye utafiti zaidi ili tuweze kugundua ni sababu gani inawafanya wanatapika hiyo damu, yani kwa uhalisia wake tuweze kujua tatizo ni nini, kama ni madini, kama ni vyakula, kama ni maji au Vitu vingine. Kwa hiyo mkoa utatusaidia na utafiti utakaofanyika utasaidia kutuletea majibu.